Katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetekeleza mradi mkubwa wa stendi ya mabasi Katesh mkoani Manyara unaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 5.98 na mpaka sasa mradi huu umefikia asilimia 78. Mradi huu umeanzishwa Februari 2, 2022 na unatarajiwa kukamilika Mei 30, 2024. Na hapa meneja wa mradi Injinia John Molel anaeleza zaidi.
Kwa majina naitwa Eric John Kayombo, ni mkuu wa division ya mipango na uratibu wa halmashauri ya wilaya ya Hanang'. Kwanza kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Daktari, kwa kukubali kujenga stendi hii hapa. Stendi hii hapa ina manufaa makubwa sana baada ya kukamilika. Kwanza kabisa itaongeza mapato ya halmashauri ya wilaya ya Hanang'. Tunaye stendi ndogo ambayo inatuingizia milioni 200 kwa mwaka. Lakini stendi hii baada ya kukamilika inaweza kutuingizia zaidi ya milioni 450 kwa mwaka. Kwa takriban kwa stendi tuliyotengeneza makisio ya sasa ni karibu milioni 450. Kwa hiyo maana yake itakuwa ina manufaa makubwa kwa maana ya halmashauri, lakini pia stendi hii baada ya kukamilika itasaidia kuongeza ajira ya wajasiriamali machinga, lakini pia mama ntilie, lakini pia wajasiriamali wadogo wadogo ambao kutakuwa kuna maeneo ya maduka watakuwa wanakuja kupata mazingira mazuri ya kufanya biashara zao. Lakini pia itaboresha mazingira mazuri ya wasafiri wetu watakao wanasafiri kutoka maeneo mbalimbali, kutoka maeneo ya mikoa mbalimbali watakao wanapita hapa, lakini na wale ambao wapo katika wilaya yetu hii ya Hanang'. Kwa hiyo ndio baadhi ya manufaa ambayo yatakuwa yanapatikana, lakini pia kipato cha mtu mmoja mmoja kwa wafanyabiashara wale wadogo wadogo pamoja na mama ntilie kitaongezeka. Kwa hiyo hiyo itakuwa imetanzua kwa kiasi kikubwa sana tatizo la ajira, lakini pia kwa kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini pia kipato cha halmashauri.
Kwa jina naitwa John Molel, mhandisi upande wa mkandarasi LLI Construction, ambao tunatekeleza mradi huu wa stendi ya mabasi hapa wilaya ya Hanang' Katesh. Mradi huu wa stendi unahusisha jengo la kusubiria abiria, eneo la kupaki mabasi na maduka kwa ajili ya biashara, na pia kwa kuwajali wananchi. Pia kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya mama ntilie kufanya biashara zao za kuuza vyakula na biashara zingine ndogo ndogo. Mradi huu unagharimu takriban bilioni 5 na milioni 498, na mpaka sasa tumeshalipwa kiasi cha bilioni 2. Na utekelezaji wa mradi huu mpaka sasa hivi umefikia asilimia 78, na kama mnavyoona unaendelea. Tuko kwenye hatua za umaliziaji finishing na zege kwenye eneo la parking. Ina uwezo wa kubeba magari 45 mpaka 50, na pia kuna eneo la maduka. Kwa awamu ya kwanza kuna maduka 90 kwa sasa hivi, na kuna eneo ambalo awamu ya pili litakuwa na maduka mengine. Kwa hiyo jumla ya maduka yote yatakuja kuwa 150 kwa utekelezaji wa jumla, na kuna eneo la vibanda vya mama ntilie pale kwa eneo la juu ambalo nafikiri kama mtaweza kuliona, ambalo bado halijaanza kutekelezwa, lakini litakuwa pia na accommodate mama ntilie kwa ajili ya biashara ndogo ndogo. Kwa kweli ni bahati kwa sasa hivi miradi mikubwa kama hii ya sasa inayogusa maisha ya wananchi moja kwa moja ilikuwa inatekelezwa na watu wa nje kama Wachina na watu wengine, lakini baada ya kuja Mama Samia Suluhu kipindi cha miaka mitatu tumepata neema ya kupata kandarasi mbalimbali, na hii sio ya kwanza kwa mkandarasi mzawa kupata kazi kama hii. Tuna kazi zingine nyingi tunazifanya eneo la Babati huko na mikoa mingine, na yote hii ni kwa sababu ya Mama Samia kutuona wakandarasi pia wazawa kwa sasa hivi.
Kwa jina naitwa Lucia Danieli Ruben, ni mama lishe katika eneo hili la ujenzi wa stendi ya mabasi Katesh. Nimeanza kazi hapa ya kulisha mafundi tarehe 19 mwezi wa pili 2021. Namshukuru Mungu Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu mkubwa uliofika katika eneo letu. Mimi nimenufaika. Wakati naanza mradi huu nilikuwa na kiwanja. Baada ya kuwa na kiwanja, mradi ulivyoanza, nilianza ujenzi. Kwa kupitia ajira hii niliyoipata, niliongeza kipato changu, nikaanza ujenzi wa eneo langu lile, nikamwaga mawe, nikanunua matofali, na hadi sasa hatua nilionayo ni hatua ya finishing. Nimejenga nyumba ya room 3. Naendelea kumshukuru Mungu. Mimi ni mama wa familia na jumla ya watoto 8. Na katika watoto wangu hawa 8 na watoto mapacha wawili ambao wanasoma kidato cha 3 shule ya sekondari ya Katesh, na wasomesha kupitia mradi huu. Ninaye watoto wawili ambao wako kidato cha 2 sekondari hiyo hiyo, wote hawa na watusomesha kutokana na mradi huu. Kwa hiyo mimi kwa jumla nimeongeza kipato, nimenufaika kupitia mradi huu kwa kuweza kujikimu kimaisha na naendelea vizuri. Kwa hiyo naishukuru serikali kwa jitihada zake, na bado nina matumaini kwamba nitaendelea na ndoto zangu baada ya stendi hii kukamilika na uwezo wa kuweza kupata sehemu katika eneo hili, na nikaendelea kujiboresha kiuchumi kwa ajili ya stendi hii.
Tunashukuru bwana kwa huu mradi kuwa hapa. Huu mradi bwana kujengwa hapa umetusaidia sana wakazi wa hapa na vijana wa maeneo haya. Unatuwezesha kupata kipato, kujikimu na mahitaji mbalimbali yakiwemo matumizi mbalimbali ya familia. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuweza kutuletea mradi mkubwa kama huu hapa Katesh.